Isano.
Kweli ataigeuza bongo na bongo ataigeuza kweli.
Ukuri aca guhindura ububeshi, ububeshi akaguhindura ukuri.
Amen.
Amen.
Kweli na Mungu akipenda ashuke hapa.
Ngo ni ukuri Imana nayo ishaka ikamanuka.
Hii njo nasema njoo kweli ni kufia hapa hapa.
Ibintu ndiko ndavuga ni ukuri nawe nofira ngaha.
Fia hapa hapa ucheze tu ni Mungu wa Agano Jipya.
Fira ngaha nyine ubyine kubera ni Imana y'isezerano rishasha.
Ingekuwa Agano la Kale moto ingishuka na kulamba na potea.
Yari kuba mu isezerano rya kera umuriro wari kumanuka ukagufyeta ukagusiba.
Bwana tusaidie sana. Walipotosha haki.
Baratakaje ukuri.
Mwenye haki walimuima haki yake.
Umuntu w'ukuri baramwimye ukuri kwiwe.
Mwovu walimpa haki
Hama umuntu w'umubeshi baramuhaye ukuri.
na mwenye haki wakamuima haki.
Hama na w'ukuri baramwima ukuri kwiwe.
Kosa la tano, walijidanganya wao peke.
Ikosa rya gatanu, baribeshe bonyene.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kuko mtu anajidanganyaka yeye peke.
Hari umuntu yibesha we wenyene.
Nikupe mfano.
Agwa akarorero.
Biblia inasema hivi: usizini.
Bibiliya ivuga yuko ntusambane.
Si neno la Mungu hilo?
Si ijambo ry'Imana?
Kisha wewe unapunda unaenda zini.
Hama wowe ukagenda gusambana.
Unadanganya nani?
Uriko urabesha nde?
Unadanganya nani?
Uriko urabesha nde?
Unajidanganya wewe peke.
Uriko uribesha wowe wenyene.
Usiibe.
Ntiwibe.
Unaenda unaiba.
Wowe ukagenda kwiba.
Haudanganyi mtu.
Ntubesha umuntu.
Unajidanganya wewe peke.
Uribeshe wewe wenyene.
Bwana tusaidie.
Imana idufashe cyane.
Bwana tusaidie.
Imana idufashe cyane.
Kwa hiyo usiogope kufanya jambo ukiogopa mtu,
Kubw'ivyo ntutinye gukora ikintu utinya umuntu,
lakini ogopa Mungu mwenye azizi yake.
ariko tinya Imana idasinzira n'umunsi n'umwe.
Siku moja nilifundisha vijana na waambia hivi.
Umunsi umwe yarigisha imiyabaga arayibwira ati
Unakamataka vile mnapatana.
urafata umukobwa mugapatana, mukavugana icyo ari cyo cyose, turagenda kuri geste kanaka, bakava ngaho bakajya ku Muzinda, bakava ngaho bakajya mu Kibenga, abandi bakava ngaho bakajya i Gitega.
Mnaongea kila kitu. Tutaenda kugeste fulani. Mmoja anatoka hapa wanaenda Msinda. Mmoja anatoka hapa wanaenda Kibenga. Wengine wanatoka hapa wanaenda Gitega Milimani. Mtaenda na mtarudia.
Muzogenda muzogaruka.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Huko kote kwa unaenda, huko naogopa kama utakutana mzee Milenge wala pasta wiko wanapita wala dokta.
Aho hose uko uragenda uriko uratinya ko wohura na Mzee Milenge cyangwa pastor cyangwa dogiteri ko murengana cyangwa mama w'umurongozi ko muhura.
Au mama kiongozi mnakutana na naye. Sasa unapiga korosi.
Umaze gukubita ikorosi, umaze gushika ku muryango, ushaka kwinjira,
Ukifika kumulango unatamani kuingia. Ujulikane usijulikane hiyo sehemu.
umenyekane ntumenyekane mw'ico kibanza, uraba ku buryo, ukaraba n'ukundi, ukaraba imbere, ukaraba n'inyuma.
Unaangalia kushoto na unaangalia kuume. Unaangalia mbele na unaangalia nyuma. Ona sisi tulivyo wajinga.
Raba kuri ukuntu turi ibinyabwenge.
Sijaonaka mtu anainua macho juu angalie.
Narabona umuntu aduza amaso hejuru.
Bwana tusaidie.
Yesu nadufashe cyane.
Bwana tusaidie.
Yesu nadufashe cyane.
Kama hawa wakuniona, huyu mwenye asisi yake je?
Nimba aba batambonye, uyu muntu adasinzira bimeze gute?
Acha kujidanganya.
Reka kwibesha, reka kwibesha.
Tuache kujidanganya. Biblia inasema Mungu hazihakiwi.
Bibiliya ivuga yuko Imana ntikengerwa.
Chochote apandacho mtu cho utavunaka.
Icyo ari cyo cyose uri ubiba nico uzokwibuka.
Biblia inasema siku ile wamoja watafufukia aibu.
Bibiliya ivuga yuko ujya munsi bamwe bazozuka mu isoni.
Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Unafufuka.
Ucuzuka gusa.
Yesu yuko pale.
Yesu ari hajya, ukazana amasifa yawe.
Unakuja na masifa yako. Nilikuwa mwimbaji mkubwa.
Wari muririmbyi akomeye, yari bishop aba bishop, apôtre w'aba apôtre.
Nilikuwa bishop wa bishop, apostle wa apostle. Unafikia pale, asiyesinzia, ambaye apokee rushwa, ambaye anajua vya kwako vyote, atakwambia ondoka, sikuwahi kukujua.
Umaze gushika hajya, urya adasinzira, urya atagira igiturire, urya azi ibyo ari byo byose by'iwawe, azokubwira genda, sinigeze ndakumenya.
Bwana tusaidie.
Amen.
Juu ya mafyeri ya watu utaanza sema mie silikuwa naombeana, nilikuwa nikisema mbele ya pepo hivi ni sekonde fye mie nilikuwa naikala hapa, mtu akikuya nikifunga macho hivi namwambia maisha yake yote.
Kubera amafyeri n'abantu, jewe nari nishe nahagaze imbere y'Imana minota jewe naricara hajya, umuntu aje nugaye amaso gusa, namubwira ubuzima bwiwe bwose.
Mie nilikuwa nikiombeana hivi, mahitaji najibiwa.
Jewe nari meze ko ndasengera, imitwaro ikishurwa.
Kujibiwa kwa mahitaji hakufanyi nguvu zako wewe muombaji.
Kwishurwa ku mitwaro ni kugira ngo wowe ube n'inguvu n'umusengesho.
Mungu anajibu kwa wakati wake.
Imana yishura ku mwanya wayo.
Jina la Yesu barikiwe sana.
Amen.
Haina haja wewe unahangaika.
Na ntibisaba ngo ugende uhangayika.
Acha kupoteza wakati.
Reka gutakaza umwanya, reka kwibesha.
Acha kujidanganya. Ukipenda kuwa wa Mungu, geuka wa Mungu.
Ushaka kuba umuntu w'Imana, w'Imana.
Na kama hautaki vya Mungu, toka.
Niba udashaka by'Imana bireke.
Mungu hajawahi kukosa watu.
Imana ntirigere ibura abantu.
Jina la Yesu barikiwe sana.
Amen.
Unajua Tuna watu leo makanisa wanakuyaka mkanisa
Turafise abantu no munsi mu ishengero baza mu ishengero
juu siku atakufa bamupigie ngoma, bamuzike bien.
kuko umunsi azopfa kubitira ingoma bamuhambe neza.
Sikiliza nikwambie, mimi kama pastor, kama baba pastor wenu hapa, tutashuhudia venye macho inaonaka.
Umviriza kubwire, jewe nk'umwungere, nka papa w'umwungere nga turaba ibyo amaso abona.
Anayeona ndani ndio ana uamuzi wa mwisho.
Uwibona indani ni we afise ibako rya nyuma.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tuona Biblia inasema usiogope yule ambaye anaweza kuua mwili.
Niyo mpamvu Bibiliya ivuga yuko ntutinye urya muntu yica umubiri,
Ogopa yule ambaye ana mamlaka juu ya mwili na roho yako.
ariko urya muntu afise ubushobozi bw'umubiri n'umwemu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kosa lao la sita,
Ikosa rya gatandatu,
walikosa discipline.
babuze indero.
Amen.
Amen.
Ilikuwa kanisa lakini walikuwa hawana discipline
Ryari ishengero ariko nta ndero bari bafise,
kiasi kwamba watu biko mkanisa, baba anaoa bibi yake,
ku buryo abantu bari mu ishengero, umupapa akarongora umwana umugore wiwe,
anaoa bibi yake wa pili.
akarongora umugore wa kabiri,
Garçon mwenye yuko mkanisa anakamata bibi ya baba yake,
umuhungu ari mu ishengero agafata umugore wa se wiwe akagenda gusambana nawe.
anaenda lala naye. Bwana tusaidie.
Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane.
Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Ukisikia hivyo utasema
Umaze kumva ibyo bintu uca uvuga gute?
ule garçon mbaya sana, anafanya kitendo cha hiko.
Urya musore mubi cyane aca kuri ibintu bimeze uko, wowe ukora gute?
Unafanyaka aina wewe. Ule sœur ya Kristo.
Wewe ujya numuhamagara mushiki wa Kristo, mushiki wa Kristo,
Tunamuitaka sœur en Kristo, dada katika Kristo, lakini unalalaka naye.
ariko urasambana nawe.
Si sawa sana ule garçon tu.
Nuzi numva ko musa n'ujya muhungu.
Bwana tusaidie.
Amen.
Paulo alipoona hayo makosa na kosa la mwisho la saba ambalo lilikuwa Korinto, waligawanya mwili wa Kristo.
Paulo amaze kubona ayo makosa, ikosa rya nyuma ry'indwi ryari nga i Korinto, baratandukanije umubiri wa Kristo.
Bwana tusaidie.
Amen.
Ukisoma Biblia wa Korinto sura wa kwanza sura ya 11
Usomye Bibiliya neza, Abakorinto ba mbere ku gice cya 11,
unakuta Paulo anasema hivi: saba alienda kumeza ya Bwana,
usanga Paulo avuga yuko bari ku ruhimbi rw'umwami,
baba watajiri walienda ngambo yao
abatunzi bagiye mu ruhande rwabo, abakene bari mu bundi buryo.
na wamasikini walikuwa ngambo yao. Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Hata makanisa yetu leo biko
No mu mashengero yacu birahari,
matajiri wanaongea wao kwa wao
abatunzi bagenda ku buryo bwabo
na bei hawana uwezo wao kwa wao.
n'abantu batishoboye bakagenda mu buryo bwabo.
Hiyo jambo likiingia kanisani,
Icyo kintu kimaze kwinjira mu ishengero, ishengero riba ripfuye.
kanisa linakufa. Amen.
Amen.
Oh, amen.
Amen.
Biblia inasema hivi, wote waliompokea, wote.
Bibiliya ivuga yuko bose bamwakiriye, bose bamwakiriye.
Tukisema wote, matajiri, masikini, wazima, vilema, wote waliompokea, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Tuvuze bose, abatunzi, abakene, abakomeye, ibimuga, bose bamwakiriye. Yabahaye ubushobozi bwo gucika abana b'Imana.
Ndio wale wameamini jina lake.
Niyo mpamvu ntibajya bizeye Amen.
Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa sababu tumemwamini Kristo.
Kuko twizeye Kristo, Bibiliya ivuga ahandi
Biblia inasema sehemu nyingine, aseme hakuna Myahudi wala Myunani,
na Muyahudi cyangwa Muyunani, twese turi abana b'Imana.
tuko watoto wa Mungu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana.
Amen.
Hakuna utajiri, hakuna umasikini.
Nta butunzi cyangwa na bukene.
Na mimi napenda sema hivi, mwa hii dunia hakuna tajiri.
Nawe akunda kuvuga ati mw'iyi si nta mutunzi ariho.
Amen.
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 Ukipenda utembelee mugari, ukipenda utembelee mwavyo kila siku,
Ushaka ugende mu mudugu ukomeye, ushaka ugende mu ndege buri munsi, nta mutunzi ngaha kw'isi.
hakuna tajiri mwa hii dunia. Juu ukikufa, wakisikia tu habari yako, masa masikini anakufa.
Kubera umaze gupfa gusa, bamaze kumva gusa inkuru zawe, yo arapfuye.
Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Ukikufa tu, habari ikitembea, wanasemaga tu hivi, yo anakufa masikini.
Umaze gupfa gusa, inkuru zimaze gucacana, bavuga ati yo arapfuye, umukene.
Na c'est vrai uko masikini.
By'ukuri uri umukene.
Shani uko masikini.
Kubera ko uri umukene,
Sijawahi kumwona mtu anazikwa mgari.
sindabona umuntu bamuhambye mu muduga.
Amen.
Amen.
Ukuwe na gari 500, sasa utavua viatu,
Nawe ufise imiduga 500, umaze kwambura ibirato gusa,
hawatakukamatia gari moja, sasa tumpatie kado ya hii.
ntibagufatira umuduga umwe ngo tumuhe ikado cyangwa agashimwe.
Papa Gabisha kaona.
Papa Gabi umaze kubibona.
Ukuwe tajiri wae,
Nawe uri umutunzi umeze gute,
ukuwe na manguo ya kupindukia,
ufise impuzu nyinshi cyane,
Kawaida ni ngoi.
By'ukuri ni impuzu imwe.
China baliosi walikosa.